Ushirikiano na Simba Sports Club kwa sababu ni brand kubwa sana na TSN pia ni brand kubwa sana. Sisi tuna miaka 90 kwenye habari za media. Chapisho letu la kwanza lilitoka tarehe 2 Januari mwaka 1930. Kwa hiyo sasa tuna miaka 90, hakuna hata mmoja wetu hapa mwenye miaka anayekaribia karibia, lakini Daily News ina umri huo. Kwa hiyo tupo sehemu sahihi kabisa ya kushirikiana na brand nyingine kubwa. Sisi ni gazeti ambalo kwa asilimia 99 inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo tuko makini katika uandishi wetu, tuko makini sana. Kwa hiyo karibuni sana Daily News.
Nilikuwa sina taarifa hii ya miaka 90 ya uhai wa Daily News. Manake Daily News ni kongwe kuliko Simba kwa miaka karibu 6 hivi. Kwa hiyo Simba ni mdogo wake Daily News by far. Sisi kwa ujumla wetu ni kwamba tunataka kujifunza kama hivyo, na hata wenzangu wamesikia ukongwe wa Daily News, lakini naamini tunataka kujenga mahusiano mazuri baina ya club na taasisi za media, kwa sababu hatuamini kwamba Simba inaweza kasimama yenyewe bila media. Ili Simba iendelee kuwepo na ukubwa wake wote huo na brand yake yote hiyo, ni kwa sababu media iko nyuma inaibaka na inaback mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Tunaona tuje tujifunze, tuzungumze na wenzetu wa idara ya michezo, kwa maana waandishi, kama kuna story angalau tuwape exclusive, manake hatuwezi kuja tumekosa kuwaletea hata jezi, lakini hatuwezi kukosa story ya kuwapa angalau ilidi kesho kwenye Habari Leo na Daily News, sio ujaji mtupu. Na ndo hayo. Nashukuru sana kwa mara nyingine. Thanks. Umeongea kitu cha maana sana, na katika kitu ambacho tunakosea Watanzania kutotumia nafasi ya Daily News kwenye jambo hili. Na hata nilikuwa nafikiria hapa imeingia, kwa mfano leo ukiulizwa mchezaji gani aliyecheza na caps nyingi kwenye timu ya taifa, hakuna mtu yote, tutadanganyana tu kuzipata kabisa idadi ya mechi. Lakini kama watu wanafanya research ya kutosha kupitia Daily News tu, wanaweza wakamjua nani mwenye caps nyingi, nani mwenye magoli mengi national team, no doubt. Mimi mwenyewe Daily News iliniandika mwaka niliozaliwa, Haji Manara, Sunday Manara apata mtoto. Nataka hilo gazeti niwe nalo, sijalipata. Kwa hiyo nitawaambia wenzangu hawa tukae chini tuone tunaweza tukashirikiana vipi katika kutengeneza historia ya klabu yetu. Hatuna mahali pengine isipokuwa hapa. Ya lazima tutengeneze sasa historia, na sisi tutaacha alama kwamba tuliacha historia sahihi ya Simba, kwamba mchezaji gani ana. Juzi nimeuliza swali moja na kitenge kaniuliza kwenye Twitter, Haji, nitajie mchezaji gani wa Simba mwenye magoli mengi, mfungaji bora wa muda wote wa Simba. Nimekimbia lile swali, nimeona ile tweet sikuweza kujibu, sina hizo data. Nitaongopa tu kibadeni, akiniuliza magoli mangapi sina. Lakini kupitia nyinyi tunaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo mimi nadhani tume take note na tutakaa chini kwenye management tuone tunakuja na mkakati gani wa kutengeneza historia sahihi ya Simba kupitia Daily News.